Kwa sauti, kwa sababu wote tumeshinda leo hii, tumepata uongozi, sio? Yanga oye! Daima mbele. Kwanza napenda nitoe shukrani zangu kwa kamati ya uchaguzi. Wamefanya kazi nzuri sana, wamesimamia uchaguzi vizuri. Umechukua muda mrefu, lakini hatimaye conclusion yake imepatikana leo na uongozi umepatikana. Pili, niwashukuru sana wapiga kura wote. Wana Yanga, mmeongea, sauti yenu imesikika kwa sauti kubwa. Yanga oye! Ya, sauti yenu imesikika kwa sauti kubwa na hatimaye tumempata mwenyekiti. Kama mgombea, nampongeza sana mwenyekiti aliyechaguliwa. Namtakia kila la heri katika shughuli inayokuja ambayo sio shughuli rahisi, ni shughuli kubwa, itakuwa na changamoto nyingi, na nategemea kwamba ataweza kututoa hapa tulipo kutupeleka siku nyingine, sehemu nyingine katika nchi ya ahadi. Lakini mimi pia kama mwana Yanga, bahati nzuri unajua mitandao siku hizi ni mingi, matokeo nilikuwa nishapata. Nilimwandikia message mwenyekiti ya kumpongeza na nilimwambia kabisa mimi kama mwana Yanga, mtoto wa Yanga, nitakuwa tayari muda wote atakapofikiria kwamba anahitaji mimi kwenda kumsaidia. Mwisho, napenda kuwapongeza sana wale watu 60 mmepigia kura. Msikate tamaa. Unajua sisi ni wachezaji, watu wa mpira. Bahati mbaya sana game tulikuwa tunacheza leo huwa ina matokeo mawili, huwa haina matokeo matatu hata siku moja. Game ya kawaida huwa ina draw, ina kushinda na kushindwa, sio? Kwenye mpira wa miguu. Lakini kwenye mpira wa uchaguzi huwa ni kushinda na kushindwa. Lakini niwaambie tu nyinyi watu 60 kwamba pia nyinyi ni washindi, kwa sababu objective yetu ilikuwa ni moja, ni kumpata kiongozi wa leo. Sasa tusije tukajiona kwamba kwa sisi kushindwa basi tumebaki nyuma. Hapana. Niwaambie kwamba tukae kitu kimoja, na kuanzia sasa hivi kambi zetu zote zivunjwe, sisi wote ni kambi Msolla.
Yanga oye! Yanasema ni deni kubwa hizi asilimia, nimejaribu kufanya hesabu ya haraka hapa ni nyingi, na huo ni mtihani, ni mzigo kwangu, lakini nawaambieni na nawaahidi nitajitahidi kwa kushirikiana na kamati ambayo mmeniletea, lakini naahidi jambo kubwa sana ambalo nilifanya baada tu ya kukaa pamoja na wenzangu ni kuvunja makundi yote wakati ule wa kampeni yalikuwepo, ili tuunde Yanga moja, na hili nitalifanya kwa vitendo kuhakikisha kwamba tunapata wajumbe kutoka makundi yote ambayo yalikuwepo wakati wa uchaguzi. Baada ya kusema hayo, nitawaomba tu wenzangu ambao watakutangazwa hapa kwamba baada ya kumalizika matangazo, baada ya uongozi kupatikana, tubakie hapa tuanze kuangalia mustakabali wa mechi ya kesho ya Iringa. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu, Kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.